Hali ikisalia tete kwenye mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho kufuatia mapigano ya kijamii yaliyoanza juma lililopita, baadhi ya wazee, viongozi wa kidini na washikadau wa kueneza amani kutoka pande za Kericho na Kisumu wanataka suluhu la haraka kupatikana kuzuia mapigano hayo kuendelea. Washikadau hao wameelezea haja ya mrengo wa Azimio kusitisha maandamano katika sehemu ya Sondu hadi hali ya utulivu irejee.
It is a constitutional right, as the leader of Azimio, Honorable Raila Odinga, has called on this, and we know that it's one of the things that the Constitution provides for. But in a volatile place like Sondu, where certain elements who might not be interested in, are not even part of the demonstration process, might use that opportunity to incite the youth and use that as an entry point to basically instigate violence. That is basically what has happened in Sondu. And so the role of the political leaders in restoring peace now and calmness is very fundamental.
We are sorry we cannot get all that we used to get from our friends and our neighbors. And we really condemn the activity that took place and advocate for peace in whichever way possible that it can be achieved.
You know you cannot choose your neighbors. We are here to stay. So the Kericho people are here to stay. The Kisumu people are here to stay. So the only thing we need is to work together and sort out our issues and live in harmony.
Tutachangia kwa kuendeleza aswa maongeo katika jamii zote ili yale matatizo yamekuwa ya siku ya kitambo na ya saizi yawe tunatatua kwa umoja na kwa amani.
I want to challenge our youth that let us not be so much in carrying weapons. Let us use peace as the only weapon that we are going to use to restore serenity back to Sondu.
Na tukisalia eneo hilo la Sondu, baadhi